Habari mpendwa mtazamaji wa Hallel TV, ninakusalimu. Karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha afya ya kimwili na madaktari wetu. Na leo tunaendelea na mada yetu ya afya ya uzazi katika kipengele cha utasa au ugumba. Utakuwa na mimi mkufunzi wako Dr. Sarah Fredi Mwakasege, daktari wa magonjwa ya binadamu. Moja kwa moja katika kipindi chetu cha leo tutaangalia matibabu ya utasa au ugumba. Mama huyu ambaye ana tatizo la kushindwa kushika mimba anapataje matibabu? Matibabu yake ni nini? Niweze kwanza kutoa ushauri, nianze kwa kutoa ushauri kwa mwanamke huyu au mama huyu ambaye amekuwa anajaribu kushika ujauzito kwa muda wa miezi 12 na imeshindikana, basi ninamshauri moja kwa moja atafute huduma za afya. Aweze kutafuta huduma za afya, apatiwe matibabu, uchunguzi ufanyike, tatizo lionekane, lijulikane ni tatizo gani na apatiwe matibabu. Lakini kwa kuongezea, ni mshauri mama huyu asiende peke yake kupata matibabu, asiende peke yake katika kupata huduma za afya, aambatane na mwenzi wake. Tunashauri kabisa mwanamke na mwanaume waambatane pamoja wanapoenda kutafuta huduma za afya, hasa huduma za uzazi. Tuendelee na matibabu ya mama ambaye ana tatizo hili la utasa au ugumba. Mama huyu anapofika kwa daktari na kujieleza kuwa amekuwa anajaribu kushika ujauzito lakini inashindikana kwa kipindi fulani ambacho tunashauri awe amejaribu kwa kipindi kisichopungua miezi 12, na katika kipindi hicho awe anashiriki tendo la ndoa mara kwa mara, na inashauriwa iwe ni zaidi ya mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo mama huyu anapokuja hospitali na akaeleza shida yake hii, moja kwa moja daktari anawajibika kuchukua maelezo ya kina kuhusiana na mama huyu, kuhusiana na shida ambayo mama huyu ameielezea. Daktari atatakiwa kujua ni kwa muda gani mama amekuwa anajaribu kushika ujauzito. Mwingine atakuja ni mwaka mmoja, mwingine miaka 3, mwingine 10, mwingine 15. Mwingine atakuja ni miezi 6. Kuna wengine wanakuja hadi miezi 3 anakuwa anajaribu kushika ujauzito lakini inashindikana. Daktari pia atataka kujua mama amekuwa anatumia njia gani ya uzazi wa mpango na mara ya mwisho ametumia lini. Tumeona njia za uzazi wa mpango zinaweza kuathiri uwezo wa mama kushika ujauzito kwa kipindi fulani. Kwa hiyo daktari atatamani kujua hilo. Lakini pia daktari atatamani kujua mama huyu, je, hajawahi kabisa kushika ujauzito au ameshawahi kushika, ana watoto kadhaa au mimba zilitoka, kwa hiyo kwa mara hii tena amekosa uwezo wa kushika ujauzito. Lakini daktari atatamani kujua mama ana umri gani, anafanya kazi gani? Je, anatumia pombe? Je, amekuwa ana magonjwa yoyote? Ameshakuwa na magonjwa yoyote, magonjwa ambukizi, magonjwa ya ngono, magonjwa ya mfumo wa uzazi? Je, mama huyu amevunja ungo akiwa na umri gani? Je, mzunguko wa mama huyu, anapata mzunguko ulio stable, mzunguko ulio imara au mzunguko wake umevurugika? Je, ni kila mwezi anaingia kwenye siku zake au kuna miezi anapitisha? Lakini pia mama huyu, je, anaishi na mwenza wake au wanaishi mbalimbali? Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo daktari atamuuliza mama huyu katika kukusanya kwake maelezo. Na maelezo haya yote yanamsaidia daktari kuweza kuchimba, kuweza kutafuta ni sababu gani inaweza ikawa inamsababishia mwanamke huyu kushindwa kushika ujauzito. Baada ya kupata maelezo ya kina kabisa, daktari akishatosheka na maelezo haya, daktari anawajibika pia kumfanyia uchunguzi mama huyu, kumfanyia physical examination. Kuna wakati mama au mwanamke anakuja, unaona kabisa ana nywele au ana ndevu au ana uvimbe hapa shingoni, ana goita.
Unaona kuna namna ambavyo daktari atamchunguza, ataangalia maziwa ya mama, je, yakoje. Kuna vitu daktari atamchunguza mama ili aweze kujua, na katika kumchunguza huku ni kujaribu kuangalia ni sababu gani inaweza kumsababisha mama huyu akawa ana shida hii ya kushindwa kushika ujauzito. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo daktari atachunguza. Atachunguza mfumo wake wa uzazi, atachunguza je, uke, je, mlango wake wa kizazi ukoje. Kwa hiyo yako mambo ambayo daktari atatakiwa kuyachunguza ili kusaidia kujua ni shida gani, ni changamoto gani ambayo mama huyu anayo inayoweza kumsababishia kushindwa kushika ujauzito. Baada ya daktari kumchunguza, basi daktari atakuja kutoka kwenye maelezo yale ya kina aliyoyapata, kuunganisha pia na uchunguzi aliyoufanya, atakuwa na sababu kadhaa ambazo zinaweza kuwa ndio sababu zinazomsababishia mwanamke huyu kushindwa kushika ujauzito. Baada ya kujua kuzipata sababu hizi chache, daktari atataka kufanya vipimo. Daktari ataagiza vipimo kulingana na sababu ambazo anaona kabisa zina nafasi kubwa ya kuleta changamoto hii kwa mama huyu, na viko vipimo mbalimbali ambavyo mama ambaye ana shida ya kupata ujauzito, shida ya kushika ujauzito atatakiwa afanye. Vipimo vya awali, vipimo vya kawaida kabisa, mama atatakiwa apime uzito, atatakiwa apime joto la mwili, atatakiwa apime urefu wake ili kujua pia lishe yake ikoje. Lakini pia vipimo vya kawaida kama kucheki mkojo, kucheki damu, kucheki magonjwa ya zinaa ni vipimo ambavyo mama huyu atatakiwa afanye ili kuweza kuangalia, je, ana maambukizi kwenye eneo lolote, je, ana maambukizi ya mkojo, je, ana maambukizi kwenye kizazi, au ana magonjwa haya yanayoenezwa kwa njia ya kujamiiana. Lakini pia mama huyu atatakiwa apime hormones, acheki hormone mbalimbali au vichocheo mbalimbali mwilini. Tumeona vichocheo vina nafasi kubwa sana katika utengenezaji na utungwaji wa mimba. Mama anapokuwa na changamoto yoyote katika mfumo wa vichochezi, mama huyu anakuwa kwenye hatari ya kushindwa kushika ujauzito. Hormones kama progesterone, hormones kama estrogen, hormone kama follicular stimulating hormone, lakini hormone kama luteinizing hormones, ni hormones kama prolactin, ni hormones muhimu ambazo zinaweza kupimwa na kuangaliwa kiasi chake, ambapo itakuwa rahisi sana kwa daktari kugundua ni nini kinachosababisha mama huyu kushindwa kushika ujauzito. Lakini kipimo kingine cha muhimu kabisa ni kipimo cha mirija ya uzazi au tunaita hysterosalpingogram au HSG. Mama huyu atatakiwa pia kucheki mirija yake ya uzazi. Kipimo hiki kinatuonyesha mirija ya mama, je, ipo, ina urefu ulio sahihi, je, imejaa maji na je, iko wazi. Kwa hiyo kipimo hiki kinatuonyesha status ya mirija ya mama. Tumeona mirija ina nafasi kubwa sana katika kushika ujauzito. Kwa hiyo changamoto yoyote inapotokea mirija hii ikaziba, mama hawezi kushika ujauzito. Kipimo hiki kitatupa kugundua tatizo hilo. Lakini pia mama huyu atatakiwa afanye picha ya tumbo au ultrasound. Mama atatakiwa afanye ultrasound ya tumbo kule ndani kucheki kizazi. Je, kuna fibroids, kuna uvimbe? Tumeona vimbe pia ni sababu mojawapo inayoweza kusababisha kushindwa kushika ujauzito. Je, kuna dalili za magonjwa yoyote? Je, kuna changamoto yoyote kwenye mfumo wa kizazi kwa ujumla inayoweza kusababisha mama huyu kushindwa kushika ujauzito? Kwa hiyo, lakini pia kuna vipimo vingine ambavyo kutegemeana na teknolojia ya mahali ambapo mama ameenda kuweza kugundua sababu mbalimbali ambazo zinaweza kusababisha kushindwa kushika ujauzito. Kwa hiyo mama atafanya vipimo hivi vyote na majibu yake daktari atayakusanya na atalinganisha majibu aliyoyapata, maelezo ya mama, uchunguzi aliyoufanya. Na moja kwa moja atakuwa amegundua ni sababu gani inayoweza kumsababisha, sababu gani inayomsababisha mama huyu kushindwa kushika ujauzito. Lakini tusisahau, kuna wakati inatokea Vipimo vyote vinaonekana viko vizuri. Mirija ya mama iko vizuri kabisa, hormones mama amecheki iko vizuri, hana magonjwa yoyote yanayoenezwa kwa njia ya kujamiana. Kila kitu daktari amefanya uchunguzi, kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo kuna sababu, kuna shida hii tena mama anaweza akawa nayo, akawa na utasa au ugumba usioelezeka, tunaita unexplained infertility. Kwa hiyo mama pia anaweza akawa na hii shida. Daktari anaweza akafanya kila kitu, akaona kila kitu kiko sawa, lakini bado mama huyu ana shida ya kushindwa kushika ujauzito. Baada ya daktari kuwa amegundua tatizo ambalo linasababisha mama huyu kushindwa kushika ujauzito, basi moja kwa moja anaingia kwenye matibabu ya mama. Matibabu pia ya mama yako katika aina na hatua mbalimbali. La kwanza kabisa ni ushauri. Mama huyu lazima ashauriwe. Tunajua shida hii inaathiri sana saikolojia. Kwa hiyo mama anapokuja akiwa na shida hii anakuwa psychologically ameshakuwa affected. Kwa hiyo daktari lazima ampe mama uhakika kwamba shida hii ipo, lakini pia inaweza kutibika, na hata isipotibika daktari ampe mama uhakika, ampe reassurance ili kumweka mama kwenye balance sahihi ya kisaikolojia. Baada ya hapo daktari amshauri. Pengine mama huyu ana staili tu za maisha ambazo ndizo zinampelekea kusababisha kushindwa kushika ujauzito. Pengine anatumia pombe kupitiliza, pengine anavuta sigara, au aina ya kazi anazofanya, mazoezi anayofanya, pengine lishe yake au uzito wake. Kwa hiyo daktari atamshauri pia kurekebisha staili za maisha kulingana na vile anavyomuona mama. Baada ya hapo daktari katika ushauri pia daktari anatakiwa kumshauri mwanamke namna sahihi ya kutumia mzunguko wake. Kuna wanawake wengine hawana elimu ya kutumia mzunguko, hawajui kwamba kuna kipindi ambacho asilimia ya kushika mimba inakuwa iko juu sana, kuna kipindi asilimia ya kushika mimba inakuwa chini sana au hakuna kabisa. Kwa hiyo daktari amshauri pia mama kuhusiana na mzunguko wake wa hedhi, ni kipindi gani mama anakuwa kwenye asilimia kubwa sana ya kushika ujauzito, tunasema kipindi cha rutuba. Kwa hiyo mama huyu pia apewe ushauri huo. Baada ya ushauri huo pia, kulingana sasa na majibu ya vipimo, daktari anaweza akampa dawa mama. Pengine vipimo vinaonyesha kuna baadhi ya hormones hazijakaa sawa. Kwa hiyo mama huyu atahitaji matibabu ya hormones au hormonal replacement. Pengine mama huyu uwezekano wake wa uzalishaji mayai ni mdogo. Mama hazalishi mayai au anazalisha mayai kwa asilimia chache. Kwa hiyo daktari atampa dawa ambazo zitamsaidia mama kuzalisha mayai, zitaenda kustimulate ovulation. Lakini pia daktari anaweza kagundua mama ana magonjwa. Kuna baadhi ya magonjwa ambayo yanaleta shida katika kushika ujauzito kama ambavyo tumeona. Kwa hiyo daktari atatibu yale magonjwa kwa pamoja kulingana na jinsi alivyopata katika vipimo vyake. Lakini pia mama pengine anaweza akawa hana shida yoyote. Pale ambapo mama hana shida yoyote, kama ambavyo nimesema, tunaenda upande wa pili wa mwenzi wake. Kwa hiyo mwenzi wake pia itabidi aangaliwe, daktari amwangalie, pia amfanyie vipimo, tutaona katika kipindi kijacho, ili basi kuleta uwezekano wa mama kushika ujauzito. Lakini pia kuna sababu ambazo zinatakiwa upasuaji, matibabu yake ni ya upasuaji. Sababu hizi kwa asilimia kubwa sana ni pale ambapo mirija ya mama inakuwa imeziba. Tunafanya kipimo chetu cha mirija, tunagundua mirija ya mama imeziba au mirija ya mama ina maji. Ni kitu ambacho kinazuia mbegu ya kiume kwenda kulifuata yai, lakini pia inazuia kiumbe hiki kilichorutubishwa kupita katika mirija ya mwanamke. Kwa hiyo mama anapotambulika kuwa ana shida hii, moja kwa moja atahitaji upasuaji. Na upasuaji ambao mama anaweza akahitaji unaweza ukawa ni upasuaji mkubwa au upasuaji mdogo. Kama mirija tu ina maji, basi atasafishwa mirija ile na mirija inaweza ikawa vizuri kabisa na mama akarejesha uwezo wake wa kushika ujauzito. Lakini pale ambapo mirija ya mama inakuwa imeziba kwa 100%, total occlusion, mama huyu atahitaji upasuaji.
Na mirija inaweza ikawa imeziba katika pale ambapo inaingia kwenye kizazi, kwenye mfuko wa kizazi, cornual blockage, au ikawa imeziba katikati, au ikawa imeziba huku mwishoni kabisa ambako yai ndo linapokelewa. Kwa hiyo maeneo yote haya matatu yanaweza yakawa yameziba kwa nafasi tofauti, na mama atahitaji upasuaji, na akifanyiwa upasuaji kuna uwezekano kabisa mirija hii ikirekebishwa ikaungwa tena ikawa vizuri, mama akarejesha uwezo wa kushika ujauzito. Lakini pia kuna wakati unakuta mama huyu mfuko wake wa kizazi, ule ukuta wa ndani wa mfuko wa kizazi ni mwembamba sana. Shida hii inaweza kusababishwa mara nyingi kabisa na mvurugiko wa hormones, lakini pia mfuko huu wa kizazi unaweza ukasafishwa na ule uchafu unaotoka ukaenda kupimwa, ukafanyiwa uchunguzi kuona je, kuna shida yoyote ambayo mama huyu anayo kwenye mfuko wa kizazi ambayo inaweza kumsababisha mama huyu kushindwa kushika ujauzito, mfano wa endometriosis na magonjwa mengine, mfano wa viashiria vya kansa. Kwa hiyo hii nayo pia ni mojawapo ya matibabu ambayo mama anaweza akayahitaji. Lakini pia mama huyu pengine tu ni mlango wake wa kizazi umeziba. Kwa hiyo mama atahitaji kusafishwa, lakini pia mlango ule wa kizazi kupanuliwa, tunaita cervical dilatation, ili kuruhusu mbegu ziingie, ziende zikarutubishe yai. Lakini pengine mama huyu ana uvimbe, amegundulika ana uvimbe, basi mama atahitaji upasuaji ili aweze kutolewa uvimbe, na mama huyu atarejesha uwezo wake wa kushika ujauzito. Kwa hiyo ziko sababu nyingi. Wakati mwingine ni kwenye mayai, mfuko wa mayai. Mfuko wa mayai tunaita unakuwa na tuuvimbe tudogo tudogo twingi, tunaita polycystic ovarian syndrome. Kwa mama anaweza akahitaji upasuaji ili kwenda kupunguza shida hii kwenye mfuko wake wa mayai na kuruhusu mayai yazalishwe kwa wingi ili basi aweze kushika ujauzito. Kwa hiyo yako matibabu ya aina nyingi sana ambayo mwanamke anaweza akapokea ili basi kurejesha uwezo wake wa kushika ujauzito. Na inawezekana kabisa mama akashindwa, akawa ametafuta sana kushika ujauzito kwa muda mrefu sana, hata miaka 15. Lakini akipata matibabu sahihi, mama huyu anarejesha tena uwezo wa kushika ujauzito na atapata mtoto, atashika ujauzito, atapata mtoto. Kwa hiyo matibabu yapo, niwaombe sana wanawake, niwaombe sana wakina mama wayatafute matibabu haya na basi waweze kurejesha furaha katika maisha yao. Lakini kuna wakati matibabu haya yote yanashindikana. Yote daktari anaweza akawa amejaribu hiki, amejaribu hiki, amejaribu hiki, ikashindikana. Basi kwa mwanamke kama huyu tunamshauri akafuate zile njia artificial za uzazi wa mpango, akapandikizwe. Huko upandikizaji kwa sasa unaendelea, mama anaweza akapandikizwa ujauzito, mimba ikakua na akapata mtoto. Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja nami. Karibu tena kipindi kijacho. Kwa leo tuishie hapa.